Tusomee hapo Waebrania 11:6.
Read for us Hebrews 11:6.
Anasema amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko
He says, one going to God must believe that he is,
na huwapa thawabu wale wamtafutao.
and he rewards them who seek him.
Na imani ni nini? Ni kuwa na hakika na mambo haya.
And what is faith is an evidence of things not seen.
Nuhu akaambiwa jenga safina,
Noah was told, make an ark.
na ni wakati kuna jua kali kabisa, jua kali, hakuna dalili ya wingu hata kidogo.
And that was a time of dry spell. There was no sign of any rain.
Na Mungu akamwambia jenga safina, maana kutakuja gharika.
And God told him to make an ark because the floods will come.
Gharika tena, jua ni kali, na wakati wa jua kali
The floods from where? It was very dry. And the same time of hot sun,
Mungu anasema kutakuja gharika, jenga safina.
God says the floods will come, you make an ark.
Hakusema ni uongo.
He didn't say this a lie.
Watu hawakuamini, wakasema jua hili tena kunyeshe mvua,
People didn't believe. They said this hot sun here, again the floods to come. No, no.
wacha tuone kwanza.
Let us wait and see.
Nuhu yeye kwa imani,
Noah, by faith,
kwa sababu ana hakika na neno la Mungu,
because he was certain with the word of God,
yeye akajenga safina, akajenga safina, akajenga safina.
he made an ark. He made an ark. He made an ark.
Kinasema ni kwa imani,
The Bible says, by faith,
kuwa na hakika kwamba alilosema Mungu litatimia kwa wakati wake.
being certain that what God said shall come to pass in its own due time.
Haleluya!
Hallelujah.
Sababu anasema katika Isaya,
Because he says in Isaiah,
mnyonge atakuwa hodari.
the weak one will be strong.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini anasema mimi Bwana Mungu tayatimiza hayo wakati wake,
But he says, I, God, will fulfill all that is on.
si wakati huo wewe unataka, wakati wake nitahimiza.
Not at a time you want yourself. At a time God wants, he'll hasten that.
Basi ujaliwe kuamini hivi,
So be able to believe that way.
umunyonge kweli, udhaifu kweli, lakini uamini Bwana ataniinua wakati wake,
You are down truly and weak in nature, but you believe the Lord will uplift me in his own due time.
maana aliahidi hivyo hapa ndani,
Because he promised so in the Bible.
na alilolisema atalitimiza.
And what he said, he'll fulfill.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho utaona umeyafikia hayo mema ya Mungu.
Tomorrow you'll see yourself attaining all these.
Hayafikiwi na watu wasioamini,
They are not attained by those who don't believe, those who are not certain again.
wasio na hakika. Tusomee hapo,
Read for us.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
But without faith it is impossible to please him, for he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him.
soma hapo mstari wa kwanza.
Go to verse 1, chapter 11.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Basi
Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo,
Faith is a substance of things hoped for, because it's God who said.
maana Mungu alisema, Yesu alisema, mimi nilikuja muwe na uzima, kisha muwe nao tele.
Jesus said, I came that you have life and have it abundantly.
Uwe na hakika na hilo.
Be certain with that.
Tele haiko, lakini unaamini Bwana atanipa tele.
No abundance, but to believe the Lord will give me the abundance.
Ulali, usingizi unafanya kukuiba, maana una mashaka, lakini huko moyoni unaamini Bwana Yesu alikuja anipe uzima tena niwe nao tele.
You're not sleeping. You sleep in problems, but in your heart, you believe the Lord Jesus came to give me abundant life.
Siku moja nitapata usingizi, siku moja atanipa usingizi, siku moja atanipa usingizi wa amani.
One day, I'll get the sleep. One day, he'll give me peaceful sleep. One day, he'll give me sound sleep.
Ulali, lakini unaamini nitapata usingizi.
You're not sleeping, but you believe one day you'll attain it.
Utaona kesho vimekuwa vyako.
You'll see tomorrow, they become yours.
Maona hakika na hilo,
Because you're certain with that.
hakika hiyo.
That certainty.
Haleluya!
Hallelujah.
Yaliyo hapa ni tabu, ni kukosa usingizi, lakini unaamini la Mungu.
What you have is problems and lack of sleep.
Katika Yohana 10:10 anasema mwizi haji ili aibe, achinje na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima, wawe nao tele.
But you believe in the word of God, John 10:10. A robber cometh to destroy and slay. But I come that you have life and have it abundantly.
Akina nani?
Who are they?
Waaminio, walio na hakika na uamini hilo la Mungu.
Those who do believe. Those who are certain.
Hilo lineno na Bwana Yesu mwenyewe, hiyo Yohana 10:10.
And you believe in the word of God here. It was spoken by Jesus himself. That is John 10:10.
Uamini hilo,
You believe in that.
ukiri uzima tele na hauko, kesho utaona umevifikia huo.
Confess abundance, yet it's not there. Tomorrow, you'll see yourself attaining them.